Utaona mtume wakati anaongea hapa anasema kwamba walikwenda malaloni siku ya jana, wamezika ndani ya sali moja, kaburi limebaki lenyewe, watu wamerudi nyumbani, kila mmoja anaendelea shughuli zake. Ukifa habari yako imeisha. Nisikilize kwa makini. Hii wiki wakati nipo kwenye kazi zangu za kiroho kwenye jiji la Dar es Salaam, nilikuwa najiuliza swali moja. Kama yule baba alikuwa ni tajiri, alafu huko alitolewa msukule akapelekwa Arusha. Jiuliza maswali. Kwani watu wakifa wanaenda wapi? Na ni kwa nini Mungu alileta kifo? Na ni kwa nini kati ya adhabu ambazo Mungu alimpa Adamu kifo kilianza, kwamba yu mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kwa jasho la uso wako utakula mpaka utakaporudia hiyo ardhi ambayo kwa hiyo ulitwaliwa. Nikajiuliza swali moja. Kwa kuwa Mungu amenipaga neema kutoka kwenye mwili na kurudi kwenye mwili. Unaweza ukajiuliza swali, unatoka kwenye mwili unarudi kwenye mwili? Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hani mwili ukiuacha hapo, unauangalia huna chochote cha kujivunia. Baadaye ukirudi unaanza tena kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Halo? Sasa ni wangapi ambao wanatoka mwilini wakienda kule rohoni wanakamatwa, afu warudi kwenye miili yao wanazikwa wakiwa wazima? Wangapi wamekamatwa rohoni? Nikaanza kujiuliza maswali. Mimi babangu alikuwa kwenye hivi vitengo hivi. Alikuwa ni mtu ambaye anapiga kaleti za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu ambavyo alinifundisha ambavyo siwezi nikakisahau kimoja, namna ya kutembea. Anaambia unatembeaje, unavuta hivi miguu. Tembea, unachukua hatua, unanyanyua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilikuwa najiuliza maswali. Yule mzee ambaye alikuwa akikimbia, alikuwa akipiga ngumi, unaona kabisa. Afu ghafla amenyamaza kimya. Walimchukua msukule na yeye. Nikajiuliza maswali. Ile nguvu yake ilikwenda wapi? Ile bidii yake ilikwenda wapi? Halo? Halo? Nikajiuliza maswali, hivi wewe unanitazama, siku ukitoka kwenye huo mwili unakwenda wapi? Ukitoka kwenye huo mwili unaelekea wapi? Utaki kuchukua hatua ya kufanya maombi, ya kufunga, kutafuta uso wa Mungu. Nikajiuliza maswali. Watu wanapata ajali, kifo kimwakuta tu tapu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe bibi fulani ndo katoa na bibi fulani kamchukua msukule, afu mnambariki tena. Halo. Wewe siku ukitoka kwenye mwili unaelekea wapi? Hey! Wewe unanitazama. Usiku ukitoka kwenye mwili unaelekea wapi? Hapo washae kubanwa na majinamizi, washae kukabwa na majinamizi. Nyosha mkono. Ehe, 1, 2, 3, 4. Majinamizi mnayajua? Unaweza ukamuita hata wa karibu yako akashindwa kuitika. Lakini nakwambia hivi, siku roho yako ikiacha huo mwili, siku roho yako ikiacha huo mwili, umenyamaza kimya, wahabari wanadamu wanaanza kulia hapo, familia yako inalia hapo, alafu wewe kuna watu wachache tu wamekukamata, wamekupulizia madawa, wanakuchukua na kufanya kwa mateka. Nilijifunza kwa mchungaji huyo hapo hivi. Kuna mtu mmoja alikuwa anamdai milioni 3. Alimpa wafanye naye biashara, afu ghafla kwenye familia yake shida ikaingia, akatumia milioni 1. Baada ya kutumia milioni 1, yule mtu akamwambia hivi, nitakushikisha adabu, pesa zangu agaziliwi. Baada ya siku chache, yule mchungaji akapata ajali, amekaa kwenye bajaji mbele.
Bajaji tu iliyumba, kaanguka, kafa. Kumbe wamemchukua, wamempeleka Moshi, wamemfanya msukule.
Ndio.
Niliangalia juzi kanisa lake ili hapo lilizuliwa na upepo, sijui ni maana nilisafiri siku narudi nikakuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajifunza kitu. Mungu uliokoa roho ya huyo mchungaji. Ni watu wangapi wanahitaji kuokolewa roho zao?
Wengi.
Nikajifunza kitu kimoja.
Amen.
Kwani ni wangapi wanakufa? Lakini tunajua kuwa wamekufa, kumbe wametoka katika miili wameenda katika roho.
Ndio.
Siku ukitoka kwenye huo mwili unaelekea wapi? Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Mwambie Mungu akupe mwisho mzuri.
Amen.
Mwambie Mungu umalize safari yako salama.
Amen.
Mwambie Mungu wa Eliya akupe mwisho mzuri.
Amen.
Umalize safari yako salama.
Ndio.
Maana baada ya maisha ya kula ugali na furu kuna maisha mengine tena.
Ndio.
Baada ya maisha ya kula wali na maharage kuna maisha mengine tena.
Yes.
Siku kitoka kwenye huu mwili, mteule wa Mungu, mtoto wa Mungu. Nyie mnazijua kazi za rohoni. Nyie mbona mnajuaga mambo ya rohoni? Mwenye uwezo wa rohoni, unajua kabisa ukiita kiumbe ndani ya mwili wako, mwili wako unakuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ulishajiuliza maswali, utamalizaje safari wewe? Ushakujiuliza? Ushakujiuliza? Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Yes.
Mtu mmoja Bwana Mungu akamwokoa roho yake. Alikuwa anamsomesha mtu, kamsomesha yule mtu, afu yule mtu kamtoa yule mtu ametendewa mema, afu yule mtu kamkamata kamtoa kafara.
Amen.
Nikaanza kufuatilia ule mnyororo kiroho. Nikamkuta mtu mwingine, ani ni mtu alikuwa anamsomesha, kahitimu vizuri, siku anaenda kuchukua nani yake, mauti inamkuta. Kajiuliza maswali, ni kwa sababu gani sasa ulikuwa unamsomesha? Anakuambia tulikuwa tuna shida na elimu yake itusaidie sisi huku kuzimu. Kumbe kuna watu mnazo elimu ila zinafanya kazi sehemu zingine.
Ndio.
Ani kuna watu mnayo utajiri ila utajiri wako unafanya kazi sehemu nyingine.
Ndio.
Ndio maana ukilala unaota unahesabu pesa. Yaani kuna watu Mungu aliwapa ndoa lakini ndoa yako ipo sehemu nyingine. Ukilala unaota unashiriki tendo la ndoa, kumbe sehemu nyingine umeolewa kabisa. Ndio maana maziwa yako yanauma, yanavimba. Kumbe kuna wakati ukilala unaota unazaa, kumbe na sehemu nyingine unazaa. Dunia hii iangalie hivi. Hii dunia iangalie hivi.
Ndio.
Waswahili wanakuambia tembea uyaone.
Amen.
Kwa umri wangu nilivyotembea, nimetembea sana mikoa ya kutosha.
Ndio.
Ndani ya nchi na nje ya nchi nimeona mengi.
Ndio.
Huwa nimejifunza jambo moja tu, sitaki kubishana na mtu.
Amen.
Mimi mtu akiniambia atakuonyesha, huwa sitaki kubishana naye. Huwa naenda kumsearch rohoni. Nikimsearch rohoni, wanajua ninaofanya nao kazi. Afu ninamuuliza, kwa nini uliniambia utanionyesha? Halo.
Amen.
Kwa sababu ninajua kila mtu ana nguvu nyuma yake inayomsukuma.
Ndio. Ndio.
Wewe nguvu yako ni ya Mungu au ni ya shetani? Hiyo nguvu inayokupeleka kwenye uovu ni ya Mungu, ni ya shetani? Hiyo nguvu inayokupeleka kwenye mema. Halo. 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 Hiyo nguvu ulio nayo ni ya nani? Siku ukitoka kwenye mwili utaelekea wapi? Shetani haoni Hela, lakini anajua ukishamaliza kuyatumia anakupeleka kwake. Halo, halo.
Kama viongozi wa kidini, mtu ambaye kila mmoja aliweka tumaini kwake, mtume
Alikuwepo na watu baadhi Madhabahuni.
hapa madhabahuni.
Roho ya TB Joshua inaokolewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunauliza ile roho kwamba ilikuwaje wewe TB Joshua ambaye dunia nzima inakuamini, anakwambia mimi nililala tu nikaota napeleka msaada South Africa, ghafla nikajiona nipo kwenye chumba cha giza, sijui ni nini kilinileta huku. Nikauliza, Mungu amekuacha? Akaniambia hapana. Kwenye chumba cha giza unafanya nini? Nakumbuka neno moja aliloliongea Eliya, na wakati wako fanya kazi ya Mungu iliyokuleta. Mungu akaiokoa roho ya TB Joshua. TB Joshua yupo mbinguni. Achana na watu wenye mitandao wanasema TB Joshua alikuwa mtumishi wa kuzimu, alikuwa sijui nabii wa uongo. Ni uongo. TB Joshua ni mtumishi wa Mungu asilimia zote.
Amen.
Mungu aliokoa roho yake. Haijalishi leo Mungu anaruhusu unaugua kama Ayubu, haibadilishi kuwa wewe sio mtumishi wa Mungu. Halo, nakumbuka kabisa mtu mmoja ambaye alikuwa shujaa,
Martin Luther,
mwasisi wa
Kapelekwa kuzimu, kafungwa na minyororo
mikubwa, minyororo
mikubwa, kama jinsi ng'ombe anavyolima ndivyo anavyowaburuta wale viongozi, anawabeba hivyo. Martin Luther, nakumbuka tulikuwa ofisini huko, ninamuuliza wewe ambaye Mungu alikupa neema, akaniambia Mungu alinipa elimu, Mungu alinipa pesa, Mungu alinipa kila kitu, lakini
sikumpa Roho Mtakatifu nafasi. Hicho ndio kilichonifanya mpaka nikaenda kuzimu. Ulifanyaje? Akasema waliniua. Watu gani wa karibu yangu? Halo. Akaniambia mimi binafsi nitatamani hata leo nirudi duniani niwaambie watu wampe nafasi Roho Mtakatifu. Watu wengi wanatumia akili zao, watu wengi wanatumia mali zao, watu wengi wanajitukuza wao, hawampi Mungu Roho Mtakatifu kuwa nafasi ya kwanza, kuwa ndo kila kitu. Martin Luther akasema ninatamani. Nakumbuka nikamwambia hivi, huwa na kiti kile, kiti maalum cha kuweka hapo. Nikamwambia hivi, basi roho yako tu ifike angalau kwa Baba, kuzimu pabaki tupu, mbinguni paokolewe. Kitu alichokisema, siwezi nikapata neema kama sijamwamini Roho Mtakatifu, siwezi nikapata neema, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiye msaidizi, yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye msaada, yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye kila kitu, yeye ndiye kiunganishi. Lakini nitumainia elimu yangu, nitumainia vitu vyangu, sikumtumaini Roho Mtakatifu. Yeye ndiye mwombezi. Nilienda moja kwa moja kuomba mwenyewe, nikajua Mungu ananisikia. Baadaye wakati nimeanza kuomba rehema, akaniambia ninamuona shetani amesimama ananipinga, mshtaki amesimama ananipinga. Kumbuka ni kiongozi mkubwa, ni mtu ambaye anamjua Mungu, ametembea, ana elimu, dini yake ni kubwa, lakini baada ya kutoka duniani kaenda kafungwa mnyororo mkubwa tena wa kilo 10, kapelekwa kuzimu. Wewe siku ukitoka duniani utaenda wapi? Nasema hivi, wewe unanitazama leo, usiponijua leo utanijua siku ukiuvua mwili. Na mimi sitaki unijue kwa sababu leta wewe.
Aliyenileta ndio anayenijua. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia hivi, tengeneza maisha yako na Roho Mtakatifu. Tengeneza maisha yako na Mungu. Lazima uchukue maamuzi magumu. Swala la uokovu ni swala la kwako wewe na Mungu, sio swala la ndugu zako.
Amen.
Narudia tena, swala la kwako na Mungu sio swala la ndugu zako. Swala la uokovu ni la kwako wewe na Mungu.
Yes.
Shujaa kama yule, kosa lake hakumpa Roho Mtakatifu nafasi. Mpe Roho Mtakatifu nafasi kwenye maisha yako.
Amen.
Ushauri mmoja ambao aliutoa kwa KKKT alisema kwamba wampe Roho Mtakatifu nafasi ya kwanza, ndio mengine yafuate.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokuwepo kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa KKKT wanajua kuna watu au viongozi walikwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Na sio hadisi. Na sio hadisi. Halo?
Amen.
Halo? Na wenyewe sawa walipata hizo nafasi, lakini watubu basi, kuongoze watu katika haki.
Amen. Kweli.
Umeishika nafasi ya uongozi chawi, unaongozaje watu? Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Nasema hivi, mtu wa Mungu, tengeneza maisha yako na Mungu. Sawa?
Amen.
Sawa? Sawa?
Amen.
Au ni wachache tu ambao nimekwambia?
Ndio.
Au ni wangapi?
Wachache.
Wachache tu, lakini wapo wengi.
Ndio.
Labda wa mwisho kwa leo nikakwambia Fanuel Sedekia,
Ndio.
mwimbaji wa nyimbo za kuabudu, ambaye aliweka agano, siku nikifika Israeli, Mungu chukua roho yangu.
Amen.
Alipofika pale, mashetani wakalikumbuka lile agano, wakampiga na giza, akajikuta hupo kuzimu. Kazi yake ni kulala na wanawake waliookoka. Kafika kule kabadilishwa kawa Muislamu. Halo?
Amen.
Ndio maana mke wake huko akabadilishwa akaolewa na Muislamu. Sio kana kwamba kuna vitu waga hatuviongei, waga hatuvijui, tunavijua, ila wakati hujafika, ila ni wakati umefika kuyafunua mengine.
Amen.
Fanuel Sedekia kaenda kule kabadilishwa kawa Muislamu. Kazi yake ni kulala na wanawake waliookoka kwa kumaanisha. Unashangaa ni mwombaji. Yaani ni mwombaji kabisa, unaomba vizuri. Yaani unaomba vizuri kabisa. Ukiingia kuimba unaimba vizuri, unabubujika vizuri, lakini ukienda kulala unaota unashiriki tendo la ndoa. Unajiuliza inakuwaje? Hii jambo linawezekanaje hili? Halo?
Amen.
Anakuambia mwanzoni alikuwa anakataa. Alikuwa anapigwa sana na mijeledi mikubwa mizito, chapwa sana, akabidi akubali. Akaniambia wazi, Masanja yupo kule, Bwana Mwaitege yupo kule, huku duniani mnaowaona ni makopo tu. Nikasema lazima arudishwe watumishi wa Mungu hao, lazima Masanja arudishwe ndani ya mwili wake ahubiri Injili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana usipende kwa hukumu watumishi, usipende kwa hukumu kuonyesha vidole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Ndio maana ukiona mtu anaanza kukosea kosea, muombee. Usimseme, usimtangaze vibaya.
Amen.
Umenisikia? Umenisikia?
Amen.
Muombee. Sasa hivi wanaomfuatilia Masanja yupo vizuri.
Ndio.
Bwana Mwaitege yupo vizuri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule mwimbaji Fanuel Sedekia alitoa siri nzito sana kwa ajili ya waimbaji.
Je.
Kumbuka, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na watu kama hao Baba anawatafuta, maana yake hawapo. Wangekuwepo wasingekuwa wanatafutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Narudi kwako. Siku ukitoka duniani wewe utakwenda wapi? Kuna mtu ambaye alikuwa akishuka, kuna mtu ambaye alikuwa akiimba mbingu zinashuka, malaika wanashuka kama Fanuel Sedekia. Kwenye kuabudu. Hapa sijamweka Chibalonza. Wewe utabakia kwa pale pale.
Ndio.
Halo?
Amen.
Wengi tuliwazika kwa maziko makubwa tukajua wamekwenda mbinguni, kumbe wamechukuliwa na kuzimu. Roho zao zinateseka kule. Unaweza ukajiuliza maswali, inawezekanaje hilo? Utasoma Luka 16 mstari wa kuanzia 19 kwa muda wako, kwamba kwa habari ya tajiri na Lazaro ilikuwaje? Unaweza ukajiuliza maswali, inawezekanaje hili jambo? Lakini ninakwambia chukua hatua wa kuombea ndugu zako. Usije ukajikuta umeingia mbinguni peke yako. Hata kama huyo anayekusemaga, omba tu. Omba, muombee ili siku ukiingia mbinguni unamuona pia. Sina unakuwa unaniziaga nisije nisiende kanisani. Sina tumeingia wote. Halo?
Amen.
Halo? Sasa wewe nikuulize swali. Leo watu wameokoka wanakusema vibaya. Alafu ghafla ukitajirika afu hawapo. Utamdolishia nani? Utamlingishia nani? Wanatakiwa waone. Umenisikia?
Amen.
Wanatakiwa waone.
Waone. Ndio.
Kweli kwa nasali huyu mama kweli kabisa kwa nasali huyu. Umeingia mbinguni unamuona pale jirani yako. Hebu angalia usoni wa jirani yako. Angalia usoni. Angalia usoni. Unapenda muone tu duniani hapa penyewe?
Hapana.
Umkute na mbinguni.
Ndio.
Mji mtakatifu, Yerusalemu mpya, mji uliobuniwa na Mungu mwenyewe, mji ambao umejengwa na Yesu mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Yesu ndiye lango, yeye ndiye nuru wa mji ule, yeye ndiye taa, yeye ndiye mkate wa shayiri, yeye ndiye mana iliyofichwa, yeye ndiye mfuko wa manemane.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Yesu Kristo, mji ule, mji ule, mji ule, mji ule, Yerusalemu mpya.
Ndio. Amen. Ndio. Je.
Ndugu, tufanye yote ila tusikose mbingu.
Amen.
Tufanye yote tusikose mbingu.
Amen.
Ukigundua umekosea, rudi kwa Mungu.
Ndio. Amen.
Ukigundua umekosea, rudi kwa Baba. Utubu, urudi. Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amina.
Kuanzia leo unapoombea wagonjwa, omba Mungu pia akupe mwisho mzuri.
Amen.
Watu wengi tulijua wakifa wanakufa kwa mpango wa Mungu, lakini kumbe ni kwa mpango wa shetani. Watu wengi tulijua wakitoka duniani wanatoka kwa mpango wa Baba, kumbe ni kwa mpango wa wanadamu. Yaani wewe kuna watu wanakuinda, wanawinda asubuhi na mchana roho yako, wanatamani wakakufanya kuwa kiti chao, wakakufanya kuwa mjakazi wao kwenye mashamba yao. Omba nguvu za rohoni kwenye maisha yako. Omba Mungu akusaidie kwenye maisha yako. Omba Mungu akufikishe pazuri kwenye maisha yako. Ukimaliza safari yako hapa duniani uingie katika mji wa kifalme. Usiende kwenye kambi za kuzimu. Oh. Baba. Nyota ni ya kwako lakini inakutumikisha. Kuna watu wanakuinda kwa sababu ya nyota yako. Kuna wengi wametolewa kafara na waume zao. Kuna wengi wametolewa kafara na wazazi wao. Kuna wengi wametolewa kafara na watu wao wa karibu na bosi zao. Wewe utaona mfano kama mama mume wa mama huyu, bosi wake ndiye alimtoa kafara, akawa anazunguka naye kwenye gari, kamfanya kuwa msukule wake wa kumletea pesa. Leo unaweza ukajiuliza maswali, alafu tu nyamaze tu. Baba, lipa kisasi. Hii inazungumza kwa niaba ya lile andiko Damu iliyomwagwa pasipo hatia yoyote, Mungu akalipe kisasi. Mungu akalipe kisasi. Ninajua ni kweli misheni nilionayo kuzimu baki tupu, mbinguni pajae. Mungu atafanya kazi yeye kwa mikono ya wale atakaowataka yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kama sijamaliza kazi nitaendelea kusurvive siku zote. Haleluya. Haijalishi wanatega mitego, haijalishi wanaandaa silaha, nasema hizo silaha zitawachoma wao, wataangamizwa wao. Siwezi nikaacha kuokoa watu, lazima niokoe rohoni. Haleluya. Tusome andiko la mwisho nihitimishe hapo. Mathayo 27. Mathayo 27 mstari kuanzia 47. Mathayo 27 nitahitimishia hapo. Na baadhi yao waliozulia waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifonko, akaijaza siki, akatia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda nikukumbuke kwa matendo yaliyo mema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda nikukumbuke kwa matendo yaliyo mema. Nisikia kwa habari ya mtu mmoja kwamba ameondoka katika ulimwengu. Nikamfuatilia katika ulimwengu wa roho, nikakuta walimchukua. Roho yake nikaiokoa kwa haraka, kwa wakabidhi. Hiyo kazi alifanya Malaika Mikaeli, kwa sababu anayeshughulika sana na hizo roho za watu ni Malaika Mikaeli, anayeshughulika sana na miili ya watu ni Malaika Mikaeli. Hata ukisoma kitabu cha Yuda 1 mstari wa 9 anasema, na Mikaeli malaika mkuu alipohojiana na Ibilisi kwa habari ya mwili wa Musa, akuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee. Utaona mzee mmoja, shujaa mmoja, tulikuwa naye kwenye kitovu cha nchi, ametoka kuhubiri Injili, kafika tu pale mlangoni hiyo sehemu, kazidiwa, kafa. Wiki mbili zimeisha sasa. Nakumbuka tumeenda pale kwenye msiba, tupo mimi na mtume. Ghafla watu wanasimama, sasa tulikuwa tunawasubiria hawa hapa. Unapoa kuongoza ibada, alafu baadaye unasikia sauti inakwambia nipo sehemu fulani, nimeondoka sio kwa mpango wa Baba. Alafu wakati huo unasikia watu waimbaji wanasema amemaliza safari vizuri, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Alafu unasikia mhusika anakwambia Eliya, nipo sehemu fulani kabisa, nipo sehemu fulani, ninateseka, umenifunga hapa chini, bado hajanifanya chochote. Nisaidieni jamani waombaji, nisaidieni, nisaidieni. Yule mzee baada ya kuongea hivyo, nikamwambia sasa hapa mimi nipo kwa watu, ninatokaje kwenye mwili huu? Mwili namkabidhi nani rohoni? Lakini kwa sababu Mungu amenipa hiyo neema, nikabidi niite kiumbe kingine kikaingia kwenye huu mwili, roho yake Mungu akaiokoa. Haleluya, haleluya.
Amen.